Mimi nimejaribu kila kitu, nimecheza Premier League ya Kenya for 5 years.
Premier League.
Mimi ni footballer, ndio maana mwili yangu iko hivi na iko flexible.
Ehe.
Nimecheza for 5 years.
Mm.
Football ya Kenya hailipi.
Hello beautiful people, it's your boy OneMigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. So guys, there's a story that nataka nipige na nyinyi because hii story nimekuwa nikitaka sana niweze kuwapigia, but time ndio haikuwa imefika, but today ni ile siku yenye nataka niwafungue macho na pia nataka niwaelezee some of our one or two stuff zenye mi najua about Dem wa Facebook like Baby, because kila mtu ndio afike level fulani lazima kuna steps na lazima kuna some of the things that aliweza kupitia, na ndio afanye kitu fulani pia lazima there's some of the things that ziliweza kufanya akaweza kuanza kufanya ile kitu. The first thing, yeah, because kuna some of the people wameona tu Dem wa Facebook ama wamejua tu Dem wa Facebook after alianza kufanya kazi na Oga Obinna, but amjajua any journey ya Dem wa Facebook ilianza aje, alizaliwa aje, like alizaliwa wapi, yeah, ilikuwaje ndio akafika Nairobi na ilikuwaje akaanza kukua content creator. Na before that some of the things that pia ziliweza kufanya akaanza kukua content creator, because kila mtu anakuwa na something that iliweza kumguza ama something that iliweza kumfanya aanze kufanya kitu fulani, yeah? So the first thing, najua hii naye mnajua wote that Dem wa Facebook Millicent aliweza kuzaliwa Kitale, like aliweza kuzaliwa Western. Na time yenye Baby aliweza kuja Nairobi ni when, because si tumeanza tu kuona Dem wa Facebook like last year but one, and alianza kuvuma pale hivyo kwenye mtandaoni. Na pia mimi naye nimekuwa nikifuatilia Baby by the way, because even kuna some of the videos zake zenye hadi saizi zina trending sana pale hivyo kwenye TikTok na pia FB zake za kitambo before maisha yake ikuwe best, like mambo ifunguke fiti. Nimeona mavideo zake za kitambo, na kila mtu tunasemanga that pia pesa huwa inasafisha mtu, because bila pesa huwezi ng'ara. Pesa ni kila kitu guys, kusema tu kweli. Ya pesa ndo inaweza fanya some of the maibu ndogo ndogo, na pia watu kukupea zile respect, vitu kama hizo huwa zinakuja na kama una do ya kutosha, because kila mtu atakutumia venye anataka. But once do zimeingia guys, mambo inakuanga sawa, because ukiangalia Baby before do na saizi there's a big change, na inafaa hivyo by the way. Once umepata do lazima ina by the way, pesa ubonga. Mtu akiwa tu na do ama do zimeanza kuflow, utaona tu vitu, yani vitu huwa ina change tu once. Na mimi nimependa sana the way Baby amekuwa akichange kila time, and there's a lot of changes kwenye life yake na growth na nini. Mimi napenda kuona hivyo. So Baby aliweza kuja Nairobi when? Dem wa Facebook aliweza kuingia Nairobi the year 2022. Hapo ndo Baby aliweza kuingia Nairobi. Yeah. Hiyo ndio the first time yake kuingia Nairobi. Yeah. Na kitu yenye watu pia wanafaa kujua, Watu wanafaa kujua that Baby kukuja Nairobi hakukuja tu ati aliitwa na mtu. Like ye mwenyewe aliweza kujituma akuje Nairobi because kuna something that watu wanasemanga that mimi nikienda Nairobi lazima nitaomoka. Hiyo naye kila mtu anakuanga na hiyo mindset. Ati mimi, because kuna some of the people time yenye tuseme time yenye uko shags, unapata like kuna some of the people wanatoka from Nairobi, kama kuna relatives ama ma uncles ama ma aunties, unapata wamekaa ma December. Kwanza hapo ma December ndio unapatanga wamejaa home. Watu wamekuja na magari, hujui kama wamebuy ama ni wametoa kwa kaaya. Like unapata tu like, ukiona hiyo life unasema guys, mimi naenda Nairobi walai. Unafika Nairobi maisha inaanza kuchapa, maisha inakutwanga. Yeah, so kupitia some of the stories za Dem wa Facebook, there's a video that niliweza kupitia pale hivyo, na kenye Dem wa Facebook aliweza kusema pale hivyo that iliweza kumleta Nairobi ni alikam Nairobi kuomoka na kuishi vizuri, because aliamini that once umekuja Nairobi mambo zako zote zinaenda sawa. Ooh. Alafu there's something that pia aliweza kufunguka pale hivyo na akaweza kuadd that akitoka tu Kitale kukuja Nairobi, like Nairobi ndio ilikuwa the first city Like kutoka hajaienda city yote, ilitoka tu like kutoka Kitale to Nairobi direct, hajaienda Kisumu, hajaienda Siaya, hajaienda Nakuru. Nakuru na hizi matown zingine Baby ameanza kuenda time yenye sasa ashaanza kugrow fiti, maisha ishakuwa best, at least anaenda kama ana drive gari yake, si ati anapanda mat, like anaenda kama na by the way venye alisema tu alienda Nairobi ili aweze kuomoka, maisha ikuwe maisha la pia aweze kuishi vizuri. Ndio hivyo saizi anaishi vizuri. So some of the things guys, pia the kenye unatoa kwa mdomo yako na ile imani yenye uko nayo na kujituma kwako, vitu zinakuanga real. Like unaona like some of the things that unaona kama ni dream huwa zina come real because of the way pia wewe utaweza some of the things that utaweza kubonga kwenye mdomo wako, yeah? Alafu pia wa? Alafu pia kuna some of the nini, some of the things that huwa zinakuanga like the first day kufika Nairobi, unajua the place yenye huwa inajulikana sana ni pale Afya Center. So ukifika Afya Center, tuseme kama ulielewana na mtu anakuja kuchukua, alafu simu iweze kuzima, guys, utatii. Kama hujai kuja Nairobi utatii, because hujui uanzie wapi, uchaji simu wapi, ubonge na nani, because kuna some of the people utabonga na yeye, anajua bas leo siku yangu iko best, kama ulibeba tu chakula, hizo ni zake. But acha tupite hiyo. So pia kuna some of the things that Baby aliweza kusema pale hivyo after kutoka Kitale akaweza kwenda kutembelea, alienda kutembelea best yake, aliweza kutembelea best yake pale hivyo. After kwenda pale hivyo kutembelea best yake, because ilikuwa huko Karen, aliweza kwenda best yake mwenye alikuwa sasa after kutoka huko Kitale alikuja huku because kuna best yake mwenye aliweza kumshow that atakuja at least waishi kidogo, vitu kama hizo, akijipanga jipanga, because pia saa zingine huwezi kuja tu unakaa tu the tuseme hata 10 years kwa best yako, lazima pia uko na dreams zako, na akitoka kwao alikuwa na dreams za kuchange some one or two stuffs huko home, yeah. So kutoka huko akaenda kwa best yake Karen. Kufika tu like amefika tu, the first day amefika Nairobi, akaenda Karen direct. Ai, Baby naye alikuwa na hizi ni ma blessings tu, like life yake ilianza tu kuwa best from day one aliweza kuingia Nairobi, because guys, like wow, yani the first day umeingia Nairobi, the first day umeweza kuenda Karen, yenye hata mimi nimekaa Nairobi, nimekaa sijai kanyaga huko hata kutembea tu hizo maside, lakini Baby first day, eish, this girl, like blessings, blessings, eish. Yeah, hivyo inakuwaga, hiyo inakuwaga tu like utajiri iko ndani yako. Yeah, hizo inaonyesha utajiri. So some of the challenges zenye pia Baby alikuwa anapitia, because alikuwa na share pale hivyo kwenye mtandaoni, ni kubonga English na wale watoi, because pale hivyo Karen unapata watoi wanabonga tu ngoso tu, hakuna mambo ya Kiswahili, ngoso tu, mtoto anabonga ngoso mbaya. So unapata pale hivyo kidogo inakuwa ngumu sana because mtoto amezoea English, so ukianza kubonga na yeye Kiswahili ataona like sasa wanaambia nini, because wazazi wamewazoesha na English tu, unapata. So ikabidi Baby akaanza kuwafunza ile Kiswahili ya Western. Yeah, because nikipitia pale hivyo kwenye stories zenye Baby alikuwa anabonga pale hivyo, aliweza kusema that ilifika sasa place akaona aya, hapana, sitakuwa na nyamaza tu kila time. Itabidi tu nimefunza hao watoto hata kama ni Kiswahili ya Western, wajue tu hii Kiswahili ya Western. But ikafika point fulani akaona ah, hapana, hao watoto venye waliweza kulelewa, sitakuwa nabonga nao kila time Kiswahili ya Western, hapana. Acha pia mimi at least nitoke nizidi, at least nijipange kidogo, nijue itakuwaje. Na hapo ndio akaweza kuingia pale hivyo Pipeline. Kuingia Pipeline akaanza kujilipia, like akaanza kuzoea kujilipia, au inakuwa kitu fulani amazing. Day one inakuwa ngori kidogo because kuna some of challenges, utaona like manze maisha imekuwa ngumu kidogo, but after umelipa nyumba for 2 months unapatanga like ah, hii kitu ni normal tu, like unapata tu vitu inaenda tu smoothly, yeah. So hapo ndo Baby akaanza kujilipia nyumba pale hivyo Pipeline. So after kuingia Pipeline akaanza kupiga biz zake, because saa zingine pia lazima upige biz ndo at least pia upate do ya huwezi kaa tu eti ulikuja kujituma, at least maisha change, na lazima utafute ka job fulani hata kama inaleta 20 bob per day, usukumage nayo polepole siku uone venye kunaenda. Na hapo ndo Baby akaanza kuzungusha underwear pale hivyo Kayole. Alikuwa anazungusha underwear Kayole mbaya. Like hapo ndo sasa akaanza kuzungusha underwear kidogo kidogo. Mambo ikaanza kufunguka polepole tu, akaanza kuenda hizi ma auditions. But kwa content creation Baby alianza akiwa college, like alianza kuwa content creator akiwa college. Hapo ndo alianza kupiga ma content ni nini, because wajua ukifika college hapo ndo unapatanga like ideas zinaanza kukam, na hapo pia unaanza kujijua kidogo, macho inafunguka because pale maisha inakuwa ngori, maisha inakuwa ngori mbaya. So from hapo hivyo after college akaweza kuingia kwenye grao na akaanza kutafutana na Churchill, akaingia akaenda kwa zile auditions za Churchill, ya audition ya day one venye aliweza kuenda audition pale hivyo akaweza kuchujwa because inakuwa ngori, inakuwa ngori by the way. Unapata day one umeenda pale hivyo umejaribu kuchekesha watu na nini. Unajua pia inakuwa ngori kama bado hujulikani vizuri, because hiyo time bado ndo Baby alianza kuingia kwa ground, alikuwa anaanza kujenga jina kidogo kidogo. So inakuwa ngori sana kama hujulikani, hata ukuje pale hivyo kwenye stage like wewe ni mfani unajua kupiga nini zako fiti, but unapata ndio mtu acheke ngori. Hadi kama wewe ni mtu wa kuachana na shughuli unaweza pata umeachana nayo, lakini ukiwa mtu wa kujikaza hakuna kenye inaweza fanya uachane nayo. And then from there after Baby sasa njia ziliweza kufunguka, because you guys mmekuwa mkiulizia sana kama Baby ana dating ama Baby dating, vitu kama hizo. But ukweli ni tu, yeah, because better tuseme ukweli kupitia, because this is the first interview yenye Baby amesema the same thing. Na ukiona mtu amerudia kitu mara mingi mingi, lazima ujue hapa hii ndio sasa ukweli. There's something that Baby ameweza kuadd kwenye ile video, because ni video ya juzi last week, akaweza kusema that saizi hataki mapenzi, hataki mapenzi because anataka kufocus, anataka kufocus na pia hataki watu wamharibie maisha, because once una focus kwa kitu fulani then pia mapenzi ingilie katikati, unapatanga like mambo zinakuwa ngori kidogo. So I think the choice is best yenye amechoose ya kufocus kwanza, then from there mambo zingine zitafuata baadaye. I think ni best by the way. So mambo ni mob na nitakuwa nawapea new updates about new things that zina trend pale hivyo kwenye mtandaoni. And up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.